Apostle Muriithi awakaribisha Jumanne saa 6 hadi saa 10. Ni siku ya uponyaji na kutamukiwa neno la kinabii na mtumishi wa Mungu.
Huyu mzee naona hapa, huyu kuna pesa yake imefungwa, lakini itafunguka. Oka tutirikanĩtie. Bwana asifiwe. Urudi utoke ukajenge pande hii na kuelekeza hivi nyumba yako. Uko na kiwanja huko? Hebu sikiza vile Roho wa Bwana anaongea. Hajawahi niambia, unawahi niambia uko na kiwanja pande hii?
Sijai kukuambia.
Huyu mama namuona leo anakuja kwa sababu ya kuaminia Mungu kwa maisha yake, na yeye mwenyewe ako na spirit ya aina ya sukari na ingine presa. Jehova anasema kwa jina la Yesu Kristo, spirit ya magonjwa katika nyumba yako yatafika mwisho in the name of Jesus. Iulizwa,
I feel this being asked.
Je, ninaweza kutembea na miguu yangu kama kwanza?
Can you walk again like before?
Yes.
Huyu sister huyu, sijui ni mgani huyu sister. Aha, yeah. Kuna mtu katika familia yako kinyume na familia yake, yeye kupata ndoa. Nasikia Roho Bwana akiniongoza, hiyo spirit haitakuwa na mamlaka ya kwamba ile maisha ya kwanza iliharibika, maisha mengine mapya na kipindi kingine kama hicho ambaye kitakuwa beta kuliko ya kwanza kinakuja juu yake. Katika nyumba hii ambaye anajaribu kazi kwa muda mrefu katika kibarua jameni, lakini kunekuwa na roho imepigana na maisha yake, lakini saa hii nasikia in the name of Jesus, Bwana amefungua hiyo kazi na utafanya kwa jina la Yesu Kristo. Sikia sauti ikiniuliza, kuna uwezekano
I feel the sound asking, is it possible
mzee wako atoke kule hako nje ya Kenya,
your husband to come from outside the country, and when he reaches here,
na akifika hapa ati nchi yake
that his country
anunue Nissan
buy a Nissan to do work with
ya kufanya kazi katika Kenya yake, Nasikia Roho Bwana akiuliza, je, inawezekana?
in his country. I feel the Spirit of God.
Yote yawezekana.
Je, is it possible?
Mimi sijui, lakini Kamuru kuna nyumba yako hizi kubwa za kukomboleza. Wacha Bwana afanye. Uko na uwanja huko? Basi Mungu akikusaidia, nunua uwanja huo ambaye nauona huko. Munekosa kunipea nikatoa.
You have refused to give me, I've given out. God bless you.
Weka kwa mfuko na wewe.
Thank you.
Weka wewe mama, uache kujirudiza, ndugecokagie gwicokia. Ngai nĩakũrathimĩte. Bwana akubariki. Sijui kwa nini nasikia Kang'ethe. Niwe Kang'ethe? Sijui kwa nini nasikia Kang'ethe kama Mungu atamsaidia. Unafanya kazi gani? Ya picha? Biashara? Wapi? Bama. Nasikia ni kama ataweka duka kubwa sana ya hizi vitu za kuuza vitu za vitanda, meza, kabati, vitu kama hizo. Na kama hiyo kitu kijakuwa kwa akili yako leo, kama vile imeongewa katika spiritual realm, ianze kusikiza ndani yako, maana kuna mambo mengi Jehova atakayetenda.
Kuja upate kuwa mmoja wetu na Mungu atakubariki sana.